Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti amesema idadi kubwa ya Watanzania wanakula chakula cha nafaka chenye sumu kuvu, hivyo kuitaka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kufanya utafiti wa teknolojia rahisi utakayowezesha utunzaji wa mazao ya nafaka kwa wananchi vijijini itakayozingatia usalama wa chakula. Naibu Waziri Mnyeti amesema hayo mkoani Kigoma wakati alipotembelea banda la NFRA kwenye viwanja vya Mwanga Community Center mjini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani ambayo kitaifa amefanyika mkoani Kigoma. Mnyeti amesema NFRA imekuwa na uhifadhi mzuri wa chakula kwa mazao ya nafaka, lakini uhifadhi huo zaidi unafanyika kwenye maghala yanayosimamiwa na wakala huyo, lakini kwa wananchi wa kawaida wamekuwa wakihifadhi na kutumia nafaka mbalimbali bila kuzifanyia taratibu za kuondoa sumu hizo zilizomo kwenye nafaka hizo.
Lazima tuambizane ukweli, kwenye usalama wa chakula bado ni changamoto kubwa, kwa sababu hamjatengeneza mekanizmu ya kumfikia mkulima mdogo. Hii mnaochukua nyinyi, hii mnajaza kwenye magodauni, mnaweza mkawa mnaipima. Haiwezi kutumika mpaka muhakikishe kwamba hii ina usalama. Sawa kabisa. Lakini sio kila mwananchi anafika huku. Hii inaweza ikawa ni asilimia, inawezekana hata 2% au 1 kabisa. Walio wengi kabisa wananchi ni 90% na kitu. Wanakula mahindi wasiojua kama yana sumu au hayana sumu, hasa sumu kuvu. Mimi sijui aina zingine za sumu zinazokaa kwenye mahindi, hasa sumu kuvu. Sasa kama mtatengeneza mekanizmu ya kumfikia mwananchi wa kawaida, ama mtambo uende kwa watendaji wa vijiji au sio inakuwaje, lakini kuwe na mekanizmu ya kuwasaidia kuwafikia wale watu wa kawaida. Otherwise kwa kweli swala la usalama wa chakula bado ni tatizo kubwa sana. Bado ni tatizo kubwa sana. Sasa nyinyi ndio wataalamu wetu, endeleeni kuchakata, mtafakari, kwa sababu mmesoma kwa gharama ya serikali, ndio maana ya kuisaidia nchi. Sasa endeleeni kutafakari, muone namna gani mnakwenda kutatua hili tatizo la sumu kuvu. Sumu, usalama wa chakula bado kuna changamoto kubwa. Chakula na nyinyi NFRA 100% kabisa, hakina shida. Lakini wangapi wanahifadhi kwenu? Maanake kuna watu wana mzigo nyumbani na wanaotumia kinyume kiholela bila kuwa na uhakika kama wako salama. Na sasa hivi watu wanakufa polepole. Mtu anatumia leo mahindi, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, baada ya miaka miwili, miaka mitatu, yaliyomuua kumbe ni mahindi aliyotumia miaka mitatu iliyopita. Sasa Anajisifu anakula dona, kumbe ndo anakula, kumbe ndo anakaribisha kifo.
Anasema anakula dona.
Dona, mimi nakula dona, kumbe dona hiyo ina sumu kubwa. Na ni wananchi wachache sana wanaoosha mahindi kabla ya kuyasaga. Si kama mmefanya research. Usukumani kule hakuna anayeosha mahindi. Mahindi yakitoka shambani, jumlisha zile sumu zote alizopuliza tangu yakiwa madogo mpaka yanazaliwa mpaka yanatengenezwa, anakusanya mahindi yake mashineni, anasaga unga, anarudisha nyumbani, wala hajui hayo mahindi yamepuliziwa dawa kiasi gani, hajui wala hataki kujua, kwa sababu mahindi amenunua sokoni, akitoa sokoni ni mashineni. Yana sumu kiasi gani hahitaji kujua, yana muathiri kiasi gani wala hajui, yana sumu kubwa hayana sumu kubwa wala hataki. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya usalama wa chakula. Sasa nyinyi ndio wataalamu wetu, hebu endelee kutafakari muone namna gani mnatusaidia kama taifa ili kuona kudhibiti jambo hili.
Katika moja ya eneo ambalo tumeliona lina changamoto ni hilo, kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema kwamba uhifadhi una masuala muhimu ya kuweza kuzingatia katika maeneo ya ubora. Sasa moja ya njia muhimu ambayo ni ya msingi kabisa katika kuepuka uwepo wa sumukuvu tunazungumzia ni namna gani anaanza kuyavuna mazao yake na kuyahifadhi, kwa sababu kule ndio pia anaweza akazalisha hizo sumukuvu, ikatoa mazingira ya kuweza kuwapo kwa sumukuvu katika mazao. Lakini sasa swala la kwamba ipo au haipo kuona ni lazima uwe na vipimo. Uwezi ukapima kwa macho ukasema kwamba sasa haya mahindi yana sumukuvu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama nchi TBS tunaitumia kama hifadhi ya chakula taifa kuweza kupima hiyo sumukuvu, lakini kwenye maeneo yetu haya ambayo tumejenga hii miradi tutakuwa tunatoa hiyo nafasi pia ya kuweza kupima uwepo wa sumukuvu katika mazao. Kwa hiyo tunazo maabara ambazo zimeanzishwa katika maeneo haya, na vile vile tunapoenda kwa ajili ya kununua nafaka kutoka kwa wakulima tunatoa elimu namna gani sasa kwa wakulima wanaweza kuzingatia njia bora za uvunaji na uhifadhi wa kisasa ili kuepuka Kuepuka kuweza kutengeneza mazingira ya sumukuvu zikatengenezwa kule katika yale mazao ambayo wanayavuna au mazao ambayo wanahifadhi. Kwa hiyo kama anaweka kwa kiasi kikubwa, maana yake ni kwamba ni vizuri akapata vipimo sahihi na si vipimo vya macho kwamba hii ina sumukuvu au haina sumukuvu. Lakini ile elimu tunayoitoa ya njia bora za uvunaji na uhifadhi inasaidia kupunguza uwezekano wa kutengeneza sumukuvu katika baadhi ya maeneo kwa wakulima. Kwa sasa tuko katika hatua hiyo. Lakini tumepokea pia maoni ya waziri kuhusu namna gani pengine tuongeze hii elimu kwa wananchi. Tutaenda, tutakaa pamoja na wizara wenzetu, Wizara ya Kilimo, ambao wana kitengo maalum kinachoshughulikia swala hilo, kuona sasa namna gani maoni ya waziri, ya naibu waziri wa mifugo yanaweza yakatekelezwa kule katika ngazi ya chini ya wakulima ambao wanapengine anakuwa amehifadhi gunia 1, 2, 5 kama alivyoshauri.